Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Uhali gani? I hope uko poa. Mungu ni mwema. Ya leo tutaenda kujifunza somo moja zuri sana la kifalme, msingi mmoja mzuri sana wa kifalme, na ufalme wa Mungu upo una function, na ili hapa duniani ni koloni la ufalme wa Mungu. Sasa kuna kitu kinaitwa principle. Let's today tuongee kuhusiana na principle moja ya muhimu sana ambayo ni inaitwa unyenyekevu. Hiyo ni kanuni ya kifalme, ni principle ya kifalme. Actually, in fact kwamba maisha yanaongozwa na kanuni na kanuni zinaongoza maisha. Maisha yanaongozwa na kanuni na kanuni zinaongoza maisha. Life controlled by principle and principle control life. Why kuna principle kwa ajili ya control life? Sasa huwezi kukiuka principle. Ukikiuka principle, kuna matokeo ambayo hautayapata kwa sababu umekiuka kanuni, na ukifanya kanuni automatically kuna vitu utavipata tu kwa sababu umefuata principle. Na kuna kanuni moja ya ukuu. Kanuni ya ukuu ni ili uwe mkuu lazima uwe mnyenyekevu, lazima ushuke, na hiyo ni kanuni ya kifalme. Mtu hainuliwi katika ukuu mpaka kiwango chake cha unyenyekevu kinaendana na ule ukuu ambao anauhitaji. The more unavyohitaji ukuu mkubwa, the more unatakiwa uwe mnyenyekevu sana. The more unataka upande juu sana, the more unatakiwa unyenyekee sana, uwe humble sana. Ukifanya tofauti na hapo, kuna matokeo hauwezi kuyapata. Na hii naomba niweke sawa pia kwamba prayer, maombi ni kanuni ya ufalme kwamba tunatakiwa tuombe, lakini ukifuata kanuni moja ya maombi na kukiuka kanuni nyingine, kuna matokeo hautayapata. Maombi ni kanuni pia muhimu ya kifalme kwamba we have to pray, lakini maombi, kuomba kwako sana au kufunga kwako hakutakusaidia ikiwa kuna kanuni ambazo huzifuati za kifalme. Amen. Kanuni ambazo huzifuati za msingi nyingine kwa ajili ya hicho unachokiomba pia. Kwa mfano, Biblia inasema kwamba mpende adui yako kama unavyojipenda nafsi yako. Kama huwa hauwapendi watu, kama huwa haupendi pia adui zako, haijalishi unaomba kiasi gani, kuna position ambazo huwezi kuzipata. Unyenyekevu ni kitu cha msingi sana kwa ajili ya kuelekea ukuu. Lazima uwe na roho ya unyenyekevu. Roho ya unyenyekevu ni roho halisi. Siku moja soma ni kitabu cha Luka, vitabu vya Injili, inasema wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, tufanye nini ili niweze kuwa mkuu? Nasema yani ni kitu gani ambacho tunatakiwa tufanye ili tuwe mkuu? Au ni nani aliye mkuu? Kuuliza ni nani aliye mkuu kati yetu? Akaambia kwamba yule aliye mdogo kuliko wote ndiye aliye mkubwa kuliko wote. Yule ambaye anayewahudumia wenzie, yule ambaye amesimama kama mtumwa, kama mhudumu, ndiye aliye mkubwa kati yetu. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro, I think, nasema Mungu huwainua wanyenyekevu. Mungu yeye huwa ana kawaida ya kuwainua watu wanyenyekevu na kuwashusha watu wenye kiburi. Ukiwa mnyenyekevu zaidi, ndo Mungu anakuinua zaidi. Fuatilia, Mungu hakuwahi kuweka vitu vikubwa kwa watu wenye kiburi. Amewahi kuweka vitu vikubwa kwa watu wanyenyekevu sana, watu wanyenyekevu sana, wapole, wanyenyekevu. Mungu akavihifadhi vitu vikubwa kwao. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Hesabu, Hesabu 12 ambayo anazungumzia kuhusiana na Musa alivyokuwa ni mpole. Sema mtu huyu Musa alikuwa mpole kuliko watu wote. Na angalia vitu ambavyo Mungu amempa Musa, Vitu ambavyo Musa, ishara na miujiza alizokuwa anatenda kwenye kitabu cha Hesabu 12 inasema, basi huyu 12 mstari wa 3, basi huyu mtu huyu Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Siri ya kuinuliwa ni kushuka, ni kunyenyekea. Don't have proud. Yani usiwe proud na vitu ambavyo uko navyo. Usi obligated. Inawezekana ni mtoto nyumbani, haijalishi unapewa kazi kiasi gani ufanye, wewe nyenyekea, fanya tu, ndo ukuu, ndo unaofuatilia, unaupalilia ukuu. Ukisema ukipewa kazi labda nyumbani na mama na wazazi au umeagizwa, mimi sifanyi hicho kitu au siwezi kufanya, kwani nafanya mimi kila saa? Maana yake una reject ule ukuu ambao unatakiwa kupelekwa kupitia roho ya unyenyekevu. Sasa anasema kwamba basi huyu mtu huyu Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi, na akapewa neema ya kuwa na kuzungumza mbele za Mungu. Unataka vitu vikubwa, unataka ukuu, shuka, nyenyekea. Kuwa mnyenyekevu sio ujinga, sio udhaifu. Kuwa mnyenyekevu sio udhaifu. Amua leo, nyenyekea na kuwa mnyenyekevu. Nyenyekea, fanya vitu kwa unyenyekevu, sio mwenye kiburi, sio mwenye dhaifu. Usipende kushindana na watu, usipende kuleta ujeuri. Mungu atakuinua zaidi na zaidi. Nikutakie siku njema. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe. Naitwa Christian, katika jina la Yesu.